Kwanza hili jina hii hapo najua huwezi kusoma, lakini ni Tafsir Al-Munir. Ni tafsir Al-Munir, yani ni tafsiri ya
Tafsiri ni kitu kinavyomaanishwa maanisha.
kitabu cha Qur'ani ile. Hii ni kitabu cha kuitranslate. Do you know what the meaning of translation? Tafsiri ya neno. Kwa mfano, alhamdu ni neno la Kiarabu, Kiswahili chake unajua? Sifa njema. Lillahi ni kitabu cha maana.
Hichi kitabu ni cha maana.
Good. Umenishinda hata mimi kutumia Kiswahili.
Kiswahili.
Kwa hiyo ni kitabu cha maana ya Qur'an.
Yeah.
Okay? Hebu chukua, shika hiki.
Kichukue.
Kwa mfano, Qur'an yenyewe ni hii. Mbona huku?
Hiyo nyingine.
Hii Qur'an, hii ni translation ya sasa Qur'an si hii. Twende huku kwa mfano, hebu soma alhamdu kwanza.
Anajua.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yeah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Yeah.
Arrahmanir rahim.
Ehe.
Maliki yaumiddin.
Ehe.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Yeah.
Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Wala dhalin. Sasa inabidi upate kujua na maana yake. Unaona, na hiyo ndio darasa yangu mimi na wewe. Kwa mfano, bismillahi, kwa jina la Mungu. Yaani naanza kusoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naanza leo.
Unaanza leo? We moto.
Unaanza leo?
Mashallah.
Inshallah. Basi
Haya, tunaanza sasa, anzeni, endeleeni.
Alhamdulillah, bismillahi, naanza kusoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, Arrahmani, mwenye kuneemesha neema kubwa, Arrahimi, mwenye kuneemesha neema ndogo. So ndio maana ya bismillahi rahmani rahim. Umeelewa? Umenifahamu? Bado hujafahamu? Basi tusome neno moja moja. Tutakapoanza rasmi tutatafuta kitabu, yani daftari na penseli, ili tusome maneno haya yakae kichwani. Alafu wewe pia utakuwa unamfundisha na mama.
Ndio.
Utaweza? Unataka mama asome Qur'ani kwa nguvu sana?
Ndio.
Akushinde wewe au anishinde mimi?
Niwashinde mimi wote.
Kwanza hili jina hii hapo najua huwezi kusoma, lakini ni Tafsir Al-Munir. Ni tafsir Al-Munir, yani ni tafsiri ya
Tafsiri ni kitu kinavyomaanishwa maanisha.
kitabu cha Qur'ani ile. Hii ni kitabu cha kuitranslate. Do you know what the meaning of translation? Tafsiri ya neno. Kwa mfano, alhamdu ni neno la Kiarabu, Kiswahili chake unajua? Sifa njema. Lillahi ni kitabu cha maana.
Hichi kitabu ni cha maana.
Good. Umenishinda hata mimi kutumia Kiswahili.
Kiswahili.
Kwa hiyo ni kitabu cha maana ya Qur'an.
Yeah.
Okay? Hebu chukua, shika hiki.
Kichukue.
Kwa mfano, Qur'an yenyewe ni hii. Mbona huku?
Hiyo nyingine.
Hii Qur'an, hii ni translation ya sasa Qur'an si hii. Twende huku kwa mfano, hebu soma alhamdu kwanza.
Anajua.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yeah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Yeah.
Arrahmanir rahim.
Ehe.
Maliki yaumiddin.
Ehe.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Yeah.
Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Wala dhalin. Sasa inabidi upate kujua na maana yake. Unaona, na hiyo ndio darasa yangu mimi na wewe. Kwa mfano, bismillahi, kwa jina la Mungu. Yaani naanza kusoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naanza leo.
Unaanza leo? We moto.
Unaanza leo?
Mashallah.
Inshallah. Basi
Haya, tunaanza sasa, anzeni, endeleeni.
Alhamdulillah, bismillahi, naanza kusoma kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mwenye kuneemesha neema kubwa, Arrahimi, mwenye kuneemesha neema ndogo. So ndio maana ya bismillahi rahmani rahim. Umeelewa? Umenifahamu? Bado hujafahamu? Basi tusome neno moja moja. Tutakapoanza rasmi tutatafuta kitabu, yani daftari na penseli ili tusome maneno haya yakae kichwani. Alafu wewe pia utakuwa unamfundisha na mama.
Ndio.
Utaweza eh? Unataka mama asome Qur'ani kwa nguvu sana?
Ndio.
Akushinde wewe au anishinde mimi?
Niwashinde mimi wote.